Hey, what's up everybody? So one and only boy Yomi Freeze kutoka FREEZY TV, na leo tupo na story ya kusikitisha ya ndugu zetu toka Kongo. Story ya leo inahusiana na kikundi cha waasi ambao wanajiita M23 ambao kwa sasa wameteka mji wa Kongo unaoitwa Goma. Basi raia wamekuwa wakitawanyika, watoto wakiwa wanatengana na wazazi wao, basi kurupushani nyingi huko Goma, Kongo. M23 bana ni kikundi cha raia wa Kongo ambao hawakukubaliana na mfumo wa serikali ya Kongo. Kundi hilo lilianzishwa mwaka 2009 na raia ambao walijikusanya kwa pamoja, na raia hao mwanzo walikuwa ni wanajeshi, pia ni raia wa Kongo. Basi kikundi hicho kilikuwa kimejenga makazi yake huko mashariki ya Kongo. Na mnamo mwaka 2013 kundi hilo lilidhibitiwa na serikali ya Kongo na ilisadikika kwamba hapakuwa tena na dalili ya kundi hilo mpaka mwaka huu. Basi nisikilize kwa makini upate kunielewa. Kwa sasa kuna mtafaruko kati ya nchi ya Rwanda na Kongo, huku Kongo ikiamini kwamba Rwanda imewasaidia wafuasi hao kuingia Kongo, kwa sababu ujue ni kwamba hiyo Goma ni kama gateway ambayo ni ipo mpakani kabisa na Rwanda. Kwa hiyo bila shaka Kongo anaona kabisa ni kwa sababu wapo karibu sana, basi inawezekana wao wamechangia kuwaruhusu waasi hao kuingia nchini Kongo na kufanya haya mambo yote ambayo wamefanya. Hali hii ni mbaya sana, hali hii sio hali ya kumwombea ndugu yako yoyote au nchi yoyote, kwa sababu familia zinatengana, watoto wanapoteza wazazi wao. Pia ni kwamba kuna Watanzania huko ambao wamejaribu kuomba msaada, wametuma voice notes ambazo zipo mitandaoni, bila shaka utakuwa ushazisikia baadhi. Lakini ni kwamba ni hali mbaya sana na juhudi bado zinafanyika, lakini bado utatuzi haujapatikana.
L'entrepôt de femmes jeunes, la population de Goma en train.
Goma, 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 Mungu tusaidie baba. Yo.
Munapenda nini? Munapenda vikuwa
Ache mabunduki tugombane ngumi kungumi.